Rais wa He.
Jeshi la mtu mmoja.
Unasemaje?
Mimi naweza nikasema kwanza walivyoahirisha hii mechi naona ni afadhali, kwa sababu huwezi kwenda kucheza kwenye uwanja ambao yani tumekosa ndoano tu, tungeondoka hata na makambale mengi kweli kweli, kwa sababu ukizungumzia uwanja umejaa mitope, basi ni umejaa mimaji na matope kweli kweli, kwa sababu tumecheza viwanja vingi sana vyenye maji, na mechi ya mwisho ambayo tumecheza uwanja ambao wenye maji ilikuwa ni CCM Kirumba juzi juzi tu. Ilikuwa ni Singida dhidi ya Yanga na tumecheza kwenye maji. Mzize maji alikuwa mpaka kwenye kiuno, bado vijana wame strong. Sasa ukija kwenye huu uwanja leo, mimi naweza kusema uwanja wenyewe sio rafiki, kwa sababu ukija hata kwenye mechi za kimataifa, mechi nyingi sana tumecheza kwenye maji. Hata kwenye mechi ya tarehe 5 tuliocheza na watoto wa Modi, bado tumecheza kwenye maji Benjamin Mkapa. Chama mwaka jana hiyo. Juzi yenyewe watoto wa Mudi mvua imenyesha, bado tumecheza kwenye maji. Naweza nikasema huu sasa leo wanasema yani umezidisha, wanasema pale kwenye kimo cha maji huu uwanja umezidi. Ifikie kipindi kwenye viwanja vingine kama hivi jamani, waturudisheni hata Chamazi kule, waturudishana hata Benjamin Mkapa kule. Kiwanja hiki hakikidhi, kwa sababu ukiangalia yani hata wewe mwenyewe ukikanyaga hivi, yani mguu wenyewe unatitia, mpira wenyewe ukiudundisha hivi mpira unataka kuzama. Ni jinsi gani kwamba uwanja wenyewe sio rafiki hata kidogo.
Wanasema wananchi mmefurahi, mngekufa vibaya sana leo.
Nimesema hivi, nimekutolea mfano, nimesema uwanja wenyewe haukidhi, mimi mwenyewe nimekosa tu ndoano ya kuja kuondoka na kambale hapa. Nimekutajia mechi ambazo tumestruggle kwenye maji, kwenye matope. Tena mechi ya mwisho juzi juzi tumetoka kucheza Mwanza jamani, maji mpaka kwenye viuno na bado tumestruggle. Unajua uwanja unaweza kuwa una maji au una tope lakini unakanyagika, lakini uwanja huu haukanyagiki. Kwanza mimi kile kitendo cha kutua tu, yani nilipoanza kuingia nikasema mama mama, hamna uwanja tena humu. Na ni kweli tunaingia kwenye majukwaa kule nikaona kibunge kimeshakaa kule cha waamuzi, nikajua moja kwa moja mechi inaahirishwa. Kwa hiyo sasa huwezi kwenda, unajua Yanga ya kimataifa huwezi kwenda kuichezesha kwenye matope. Tena sio bora yangekuwa hata maji kidogo yangekuwa yana unafuu. Kwenye matope ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo sasa waangalie hata kwenye mechi itakayofuata. Naomba ikiwezekana basi waturudishe Benjamin Mkapa au watupeleke Chamazi. Huu sio uwanja kaka. Kwa sababu Yanga ya kimataifa kaka, viwanja kama hivyo wampeleke mtoto wa Mudi, hivi ndio wamlete Singida, wamlete Dodoma Jiji, wamlete, hivi ndio viwanja vyake hivi. Kwa
Unaona mtani wako alijua hili ndio maana ameenda Zanzibar.
mtani naweza nikasema kaenda Zanzibar, nasikia kule baada wamemwandalia kombe linaitwa Muungano. Sasa kombe lile hata kilichukua, sijui unaenda kushiriki michuano ya aina gani?
Wewe umemkimbia kule.
Kwa sababu nimekwambia hivi kwenye michuano ile, unajua kila wanasema baba huwezi kila chakula anachokula mtoto na wewe ule. Kwa hiyo tumewachia lile kombe. Sasa mtoto wa Mudi unamzungumzia kaenda kwenye kombe lile ambaye ameongozana na shoga yake Azamu. Sasa tumeona Azamu kaenda. Sasa hivi ligi kuu mtoto wa Mudi hana. Ukija FA mtoto wa Mudi hana. Sasa ndio maana lilivyoanzishwa lile kombe la Muungano lile. Sasa tukaona hawa watoto bora waende kashiriki kule. Hivi mtoto wewe baba ule ugali. Sasa mtoto unamwona anakupua uji. Sasa na wewe ndio ukanywa na uji. Inabidi ifikie kipindi mtoto mwachie basi hata uji, na hata kama sio nimemkimbia. Nimekwambia kwa timu ile ya watoto wa Mudi. Angalia kwanza kwenye kombe la FA. Si unaona alivyonisanda kanikimbia, nilikuwa namtaka nusu finali, mwisho wa siku kanikimbia kule. Sasa lile kombe nimeamua kwenda kwa tena kombe lile ningeenda mimi ningelibeba. Sasa hebu angalia wale watoto ni jinsi gani kwamba wangeenda kuzimia, kwa sababu ligi ni bebe, FA ni bebe, kombe hili nalo la miguu ya kuku Muungano mnaliita wenyewe nalo ni bebe jamani. Watoto wale nimekwambia kwa timu ile watoto wa Mudi sina cheza leo. Sije ukashangaa mtoto wa Mudi bye bye. Jamani mbona kwenye mechi ya kimataifa akianziaga awali anaisha robo finali anaitwa mwaka robo, akianzia robo finali anaisha robo hiyo hiyo. Sasa hata hili kombe tumesikia zimekuwa timu ngapi? Timu 4. Wanasema wameanzia nusu. Jinsi gani ile toto amelirahisishia sasa. Sasa kama litatolewa na kule nitaliona ile toto kweli mbombombo. Sasa kama watatolewa na kule tutalichukua lile kombe la kitimo la nguruwe. Unakumbuka kuna shabiki mmoja kwa alijitolea akamwambia kila goli moja anasema anatoa nguruwe moja. Mwisho wa siku hata kombe la nguruwe limemshinda kabeba kinguruwe hiki kimoja. Kwa hiyo jinsi gani ile timu haijiwezi. Sasa ndio maana nikaamua lile kombe la miguu ya kuku niwaachie wale watoto. Baba unaambia hata kama unakula na watoto chakula jamani, huwezi kumega hata tonge la mwisho, lazima uachie vifinyango finyango. Sasa vile vifinyango nimewaachia kule. Na ndio maana sasa hivyo nimekwambia ligi bado kwenye nini kwanza? Unaona mechi hii ningemdufua huyu nani JKT, ningemdufua leo, alafu ningemdufua na mechi inayofuata ya Jumapili, na Jumapili nacheza na Coastal Union. Tena wale Coastal Union ningewakanyaga kwa sababu nikiangalia ile jezi ile wana kimbwea kile. Naona watoto wa Mudi hawa hapa. Kwa sababu kwani mtoto wa Mudi sana anaitwa Simba. Kwa Kiingereza anaitwa Lion. Sana Simba hapa ndio maana tunamuita Simba. Haya Coastal Union ana kimbwea hapo, wote wanyama hao. Kwa hiyo sasa nimekwambia rangi tena ukizungumzia Coastal Union, yani shamba la Bwana Eli, mbuzi ya Bwana Eli. Coastal Union na watoto wa Mudi, yani shamba la Bwana Eli, mbuzi ya Bwana Eli, yani pipa na mfuniko wale. Jezi tu tosha kabisa.
Sasa njoo kwenye vita ya Aziz Ki na Faisal huko juu.
Faisal ushasema kwanza Feitoto, itakuwa umalizie Feitoto. Kwanza ushasema mtoto. Mpaka sasa hivi blockbuster za Aziz Ki zinasoma goli 15. Kale penalti ya nini? Sasa kama penalti haziumi muulize mtoto wa Mudi kilichomfanya atoke kule Mashujaa ni nini? Penalti hizo hizo. Magoli ni kombolela butoe kwa wenzio. Penalti kaka zinaua. Sasa ukitaka uamini, penalti siwezi kuzungumzia mimi. Wewe mtafute mtoto wa Mudi muulize eti penalti zinauma ziumi. Utamkuta na guda anakumbuka kule Kigoma kule. Kule wamemdufua kwa magoli ya penalti. Yaani mtoto wa Mudi ni mbovu, hata kukopesha mabeseni sasa hivi yuko vizuri. Si wale waha wale. Wewe uzunguka Dar es Salaam nzima au Tanzania nzima naye kopesha mabeseni ni waha. Sasa ndio kaenda kukutana akopesha mabeseni kadufuliwa kule, muulize. Sasa penalti kama ziumi, yale magoli inaitaga maisha ni kombolela kwa wenzio. Kwa hiyo sasa tuambie ile kombe la miguu ya kuku mtoto wa Mudi kama atalikosa na kombe lile ambao unaanzia nusu finali. Ina maana ukipiga nusu finali, finali, finali kombe. Sasa kilikosa ni tunakaa wote bandarini, wote bakola wale. Nimekuwa mechi mbili unabeba kombe. Yaani kama atalikosa lile kombe lile, mimi sio nitakwenda na bakola pale bandarini. Wote atakayeteremka bakola chama chama na anamtamani nani?
Wanasema waliwatamani sana. Wanasema waliwatamani na nyie muende kule mkamalizane visiwani.
Nani alimtamani? Baba, nimetoka kuzungumza mimi baba father, nina makombe mawili Tanzania bara. Sasa kule tumeona kuna Wapemba wako wawili KVZ pamoja na KMKM. Alafu ukivuka maji ukija huku kuna Azalamu ameenda kule, yani Azamu na watoto wa Modi. Sasa wale wameongozana wauza juisi watu, wale waachani mapati na wale. Mwana jikwaza mkono, unaona fikiri wanaachanaje kwa mfano? Yani wale lazima afuatane, wale pipa na mfuniko lazima afuatane wale. Yani kama unavyoona mkia ng'ombe, ushawahi kuona ng'ombe anatembea mkia ukabaki nyuma, lazima na ng'ombe anakokona mkia na lazima uende. Kwa hiyo unavomzungumzia Azamu, pipa na mfuniko, shamba la bwana mbuzi wa bwana Eli. Huyu Azam Kola, huyu Mo Energy. Na ndio maana yule akisema kwamba watu tukacheze twende tukatangaziane juisi Mwanza, hao wote wanaenda Mwanza huko. Sasa tunasubiria mechi. Mtoto wa Mudi alikuwa mwenyeji, akakimbizia juisi zake za Mo kule Mwanza. Sasa Azamu na yeye Azam Kola sijui atazipeleka wapi, na yeye sijui atahamisha na yeye uwanja. Maana wale watoto wale kwa kurukaruka kama ndege, wale karukia hapa karukia hapa, unaona watu walivyokuwa wanajiandaa kwenye kombe la ligi Uturuki. Angalia pila unaopiga bovu kweli kweli. Baba, nimekwambia usoriweka kambi Uturuki au ushasahau wewe.
Maliza, maliza. Unasemaje sasa Wahehe wanasemaje?
Wahehe wanakwambia nengu ni mechi hailishiwa kutokana na luvanza lwenye luchafu. Imilenga mpaka mkigudi hawa. Ululenga mpaka mkigudi. Kwa hiyo twiuyaga ukae sio tucheze bwana. Jezi za Yanga Golden Tenif. Unajua maana Golden Tenif ni madhahabu matupu. Sasa huwezi kwenda kucheza kwenye mitope humu rafiki yangu. Nimekutajia mechi tulizocheza nyingi kweli kweli za kwenye, lakini sio hii baba. Kwenye mechi nyingine wakisema sio tunakuja tena hapa, nakuja na ndoano kabisa. Au nitakuja na magimbi nakuja kupanda huko. Yani ni kitu siku wakisema tunakuja tena hapa. Sio wanasema ameiahirisha. Alafu hii mechi ya muda sana kipolo kipolo mai hivyo kama polo sasa. Sasa wakisema tuje tena huku, sikio nitakuja na magimbi, nitakuja na matembele, nitakuja na mahindi, nakuja na ndoano, nakuja kuopoa kambale humo. Yani humo ningekuja na nyavu, ningeondoka na kambale kama zote. Humo hamna kitu humo, labda vyura ndio vipo.